Naam, warigani mwanafamilia wa Mkubwa Media. Kama ni mara yako ya kwanza hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Juma Lokole ameweza kutaja listi ya warembo wazuri. Listi au unaweza kusema top 10 ya warembo ambao yeye anawaona wako vizuri sana, na kupitia page yake Instagram akaweza kuonyesha picha za warembo hao, na kwa namna moja ama nyingine akajaribu kuelezea au kuuliza swali kwa mashabiki kwamba mrembo gani atakuwa amekufaa au labda amekugusa. Kwa namna moja ama nyingine inaonekana kabisa kwamba yeye ameamua kuachia wananchi wazungumze kitu ambacho wanakiona, kwa sababu kwa namna moja ama nyingine yeye alikuwa anaona kabisa kwamba kuna vitu kabisa kwamba yeye anaona ni mtu gani ambaye au mrembo gani ambaye atakuwa amekukosha kati ya hao ambao walikuwa amewataja. Aliweka listi ya warembo wengi, lakini pia Zari, Hamisa, Tanasha wakiwemo, na kupitia peji yake Instagram akaandika star gani wa kike anakuvutia zaidi kwenye mambo ya fashion. Kumbuka mastaa wengi wanaji-attach sana na fashion na wanaendana na fashion, kwa hata mavazi yao wamekuwa wakiweka katika muonekano mzuri, hata wanapopiga picha wanaonekana katika muonekano mzuri. Sasa tunaona kilichotokea hapa kawatagi kuna Karen Bujulu, kuna Zuchu, kuna Hamisa Mobetto, kuna Paula, kuna wengine kibao hapa, kuna Nandy, Tanasha, Zari, Wema Sepetu, Kajala. Hawa wote ameweza kuweka. Sasa wa kwanza alikuwa ni Hamisa Mobetto, na lakini pia wa pili alikuwa ni Nandy, namba 3 ni Zari, namba 4 Kajala, namba 5 au sio tumeona mrembo fulani hivi au sio Meena Ali, namba 6 kama Kazuchu, namba 7 kama Karen Bujulu, namba 8 Tanasha, namba 9 ni Yami, namba 10 ni Wema Sepetu. Hawa ni warembo ambao kwa namna moja ama nyingine anaona akasema sema ukweli, tupo hapa tunasoma comment zenu. Kwa hiyo mastaa wa kike ambao umeonekana kupendeza, yupi ambaye unaona anakuvutia? Hilo ni swali ambalo aliliweka Juma Lokole, na tunaona mmoja kaandika saa Zuchu anafanyaje hapo? Akisema kwamba katika maoni ya mashabiki, huyu shabiki anaona Zuchu hataki kuingia hapo kwa sababu hana mvuto. Sasa akajibu hivi kwamba kwani wewe unafanya nini kwani hapo? Mwingine akasema kwamba Hamisa, kwa unasoma comment hapa. Mwingine anasema hana mpinzani, anajichosha tu wengine. Mwingine akaandika mimi napenda Zuchu kivyovyote. Mwingine akasema weka mapenzi pembeni, ongelea uhalisia wa swali. Ila kila mtu ana maoni yake, wewe andika ya kwako. Mwingine akaandika kwamba leo nimeamua kucheka kwenye comment za watu. Mwingine akasema Hamisa Mobetto ni top in da, maana yake Hamisa ni top in da, yani top maana yake yeye ni mkali kuliko wengine wote. Mwingine kaandika kwamba Hamisa pamoja na Nandy wamependeza, hii kombo ni hatari. Mwingine kaandika Tanasha Donna Oketch, Hamisa Mobetto. Mwingine akamtaja Hamisa. Mwingine kaandika kwamba Hamisa akifuatiwa na Nandy. Na mwingine akaandika Hamisa Mobetto. Mmoja akaandika Mobeto. Mwingine sema hapo maex wa nchi za nje na wadomo wanafanyaje hapo? Maana yake hapo kwanza akamweka Zari na Tanasha. Hawa ni wazazi wenza wa Diamond Platnumz. Kwa hiyo wanaingiaje hapo katika listi ya warembo ambao amewataja Juma Lokole? Kwa sababu unaona kuna Tanasha, kuna Zari, lakini bila kumsahau Hamisa Mobetto. Kwa hiyo anasema hawa wa nje ya nchi wanafanyaje hapo? Mwingine akaandika kwamba muda mwingine unakosa content, unaforce kupakata content yote. Hii imeenda few. Mwingine kaandika hao ambao wanauza nguo wangetoka kwanza, hao ambao wanauza nguo wangetoka kwanza. Mwingine akasema kwamba wanachanganya wasanii na wadangaji. Mwingine akasema Hamisa na Wema, Zari, mtuone Zuchu kwanza ndio tujadili hili swala. Akasema kwamba Zuchu kwanza hapo atoke kwenye hiyo list ili wajadiliane kwanza. Mwingine sema Hamisa anavaa, ila ukizungumzia kuvaa hiyo brand ni Nandy. Maana yake brand, kuvaa brand ni kuvaa nguo zenye thamani kubwa ambazo zinagharimu pesa nyingi sana. Kwa hiyo kwenye swala hilo tunaona Hapo anasema kwamba Nandy ndiye anayeongoza kuvaa brand. Kuvaa brand bana, kuvaa nguo ya gharama, unakuta nguo dola 200, 300. Mwingine akaandika Zari, Hamisa na Nandy, maana yake ni top 3 yake. Hapa amemtaja na Zari, au sio? Kamtaja Hamisa na Nandy. Nyie huyo Paula ni msanii wa nini? Anyway mimi nampenda Wema na Ndela. Maana yake huyo Paula wa nini? Maana yake hatakiwi kuwa hapo kwenye listi. Wazee waweke peke yao, wana watoto peke yao. Mwingine akaandika Mobeto weka mbali na watoto kwanza, ana damu ya nguo, hata akivaa nguo za bei ya kawaida tu anavutia. Alafu Nandy basi, maana yake hao wawili ndio wako vizuri. Mwingine akaandika Karen Bujulu. Mwingine anasema nafasi ya Zuchu mtoe mtuwekee Elizabeth Michael. Mwingine anasema kwamba usifananishe Hamisa na vituko vingine, kwamba wengine ni vituko. Mwingine anasema tunaomba Zuchu mtoe, maana yeye na fashion waligombana sana. Image star anakunja mkwiju wa kaptula. Mwingine akisema kwamba Karen Bujulu ni balaa na nusu, Nandy na Mobeto. Faima yupo wapi? Mwingine anasema Hamisa Mobeto. Mwingine anasema kuna mtu kavaa kipenzi cha jinsi hapo, tafadhali mtoe, hatutaki dhambi. Mwingine anasema sasa Wema wakitoa suti na satini navaa nini tena? Mwingine anasema Hamisa sababu yeye mwenyewe ndio designer, wengine wote wanafanya kuvaa zilizotengenezwa watu wengine. Kwa maana yake hapo Hamisa ni kwamba anavaa kitu alicho design mwenyewe, kwa hiyo anajua ni jinsi gani kupangilia nguo ili iweze kumkaa. Hawa wengine kama anarukaruka. Mwingine akaandika Zuchu, mwingine akaandika Paula ndio my favorite. Mwingine akasema Gigy Money anaua sana Zuchu because impact yake inaonekana mtaani, anaigwa sana kuliko wote hao, kuanzia usukaji, uimbaji, uvaaji, kwa sababu anafanya watoto wa kike kusikia kwamba wanaweza kuafford lifestyle yake. Kwa maana yake Zuchu ni kama anawapa confidence baadhi ya watu mtaani, hasa watoto ambao wanahisi kwamba wanaweza kuwa kama yeye na kuvaa ama kusuka kama yeye. Okay. Mwingine akaandika Nandy na Hamisa. Mwingine akasema Hamisa na Nandy basi. Mwingine akasema kwa hiyo hiyo ndio picha bora ya Zuchu na Kajala ulizozipata, hebu acha hizo. Mwingine akaandika Hamisa Mobeto, huyu dada ana balaa jamani, huyu hadi dira inakaa, yani dira inakaa. Mwingine anasema sasa Zuchu ukafuata nini humu jamani? Mwingine anasema hebu mtuone Zuchu kwanza, alafu usimlinganishe Hamisa na mwanamke yote kwenye Tanzania kwenye fashion. Kumbe na Mena naye ni star. Kumbe na Mena naye ni star. Mwingine anasema yupo Nifa, alafu sitaki kushare na mtu nimemwahi. Mwingine akaandika Hamisa na Nandy, Nandy na Hamisa. Huyo msanii wa Nandy mnamchukulia poa ila ni mzuri. Watu wanaweza kumchukulia poa Yami, lakini ni msanii mkali. Kwa hiyo nimekuonyesha hapo kuna Hamisa, kuna Nandy, kuna Zari, kuna Tanasha, kuna Mena Ali, kuna Yami. Nani msanii wa kike ambaye amependeza kuliko wote? Dondosha maoni yako kisha na subscribe.